Maana design hii kuendelea kumtia moyo tajiri wetu katika uwekezaji wa klabu yetu. Kwa vinywaji vyote tunavyoviona vimetuwekeza kwenye klabu yetu, yani vimewekeza kwenye klabu yetu. Kwa hiyo tunamtia moyo na tunaendelea kuona kwamba aone anaweza kuwekeza zaidi ya hiki alichokiwekeza.
Tumeona hii fashion ni nzuri sana. Okay, sasa turudi kwenye mchezo wa, naona leo mlikuwa kwenye hamasa ya mechi ya Jumamosi ya tarehe 2, lakini pia tukiacha kuzungumzia hilo, mechi ya leo unaizungumziaje?
Mechi ya leo sasa tunacheza na mwanetu, sababu ukitaja Simba Tanzania ni dude kubwa, halielezeki. Kwa leo sasa tupo kwenye mazoezi leo kwa ajili ya kujiandaa mechi ya Jumamosi na Jwaneng Galaxy.
Sasa inaweza katokea labda wakaharibia shughuli, ikawa shughuli ya Jumamosi ikawa tofauti kidogo kutokana na matokeo ambayo mkipata matokeo tofauti hapa. Unawaambieje mashabiki wa Simba au labda dua zenu?
Kwenye mchezo wa mpira hiyo ipo, unaweza kukuta ukafungwa na TRA ya Kilimanjaro, lakini Jumamosi pia ukashinda. Naona kwa hiyo tusiwadharau sana kwa sababu tunajua wanatoka sehemu ndogo. Hiyo ipo, unaweza ukafungwa leo na Jumamosi tukashinda. Kwa hiyo sisi matazamio yetu zaidi ni mechi ya Jumamosi, kwa sababu tukifungwa leo ili kombe sana sana la kunywea kahawa tu, lakini kombe la CAF Champions League ni kombe kubwa na matarajio yetu, tuna malengo yetu, yani malengo binafsi ni fainali. Kwa hiyo tuna robo kwa sababu tushaizoea, tunataka fainali. Kwa hiyo ili kombe la leo ni kama sehemu ya mazoezi kwetu. Na ndio maana tunajiamini kwa ajili ya mechi ijayo. Na hata hii hamasa ya leo sio kwa ajili ya kombe la leo, ni kombe la Jumamosi, kwenye mashindano ya Jumamosi CAF Champions League, na ni malengo yetu yako kule.
Sasa kwenye hiyo mechi ya Jumamosi watu wamehamasishana, wameambiwa waje kwa wingi, lakini pia tukiangalia kikosi chenu imekuwa msimu huu kidogo kinakuwa kinasuasua. Je, tutarajie kuona mabadiliko kwenye mechi ya Jumamosi na tukaona na nyinyi mkawafuata watani zenu wakitinga robo finali?
Kwenye kusuasua ni swala la kawaida kwa sababu kwenye mchezo wa mpira lazima kunakuwa na kipindi cha mpito. Huwezi ukawa bora siku zote. Lazima siku utashuka, siku utakwenda kukaa vizuri. Kwa kweli Simba tuko kwenye ligi, tuko kwenye kipindi cha mpito. Unaona? Kwa hiyo mimi naamini tuko vizuri na Jumamosi tuna uwezo wa kupata kizuri japokuwa tupo kwenye kipindi cha mpito. Unaona? Kwa sababu tuna wachezaji wazuri. Isipokuwa tu labda matokeo kupatikana ndio imekuwa gumu, lakini huwezi kusema kwamba Simba ni mbovu moja kwa moja akashindwa kupata matokeo katika uwanja wa Mkapa au mechi ya CAF Champions League. Pili, nawakumbusha kwamba Simba mechi zote ambazo amequalify kwenda robo finali katika akiwa makundi, mara nyingi huwaga anaamua mechi ya mwisho kama hii ambayo inakuja kesho kutwa. Kwa sisi mechi ya kesho kutwa hatujachukulia udogo wake, tumechukulia kubwa, na ndio maana tunahamasishana ili tuende tukaujaze uwanja wa Mkapa kuhakikisha kwamba tunakwenda robo finali. Sisi kwenda robo finali kama ibada tu.
Umezungumza vizuri sana kwamba ligi ya NBC kidogo hampo vizuri, lakini ligi ya mabingwa imekuwa vizuri na hii imekuwa ni kawaida yenu. Pengine hasa shida ni nini hasa kwamba klabu bingwa mnaonekana kufanya vizuri kuliko ligi ya ndani?
Kwa mimi binafsi ukiniuliza, mimi nitalijibia mimi swali langu kwa sababu kama shabiki mimi naona hata kama mimi ningekuwa nimeonana na Mo leo ningeambia bwana, hapa jambo muhimu kwanza CAF Champions League, kwa sababu ni kombe ambalo hatujawahi kuchukua, tuna miaka zaidi ya 80. Ina maana mimi babu yangu kazaliwa mpaka kafa na mimi mwenyewe nazaliwa mpaka nife nisione CAF Champions League, kwa sio kweli. Kwa hiyo ninaamini nguvu yetu tuwekeze zaidi kwenye CAF Champions League tuweze kuchukua turudi nao, kwa sababu ligi tumebeba mengi. Tunakaribia 18 na kitu, 18 nafika nadhani. Unaona? Kwa hiyo ina maana CAF Champions League hatuna hata moja. Kwa hiyo lazima tuwekeze nguvu yetu kwenye CAF Champions League, tuchukue CAF Champions League. Hata watoto zetu wadogo zetu waambia jamani, Simba hii, Simba kubwa ina CAF Champions League. Wewe kumwambia Simba kubwa ina kombe la ligi ambayo hata na Mungu anashiriki. Sio nani anashiriki, unaweza kukuta timu ndogo panda daraja kwa akina Mbuni akina nani wakaja. Lakini CAF Champions League ni kombe la mabingwa, anashiriki Afrika mzima katika karibia nchi 52. Kwa hiyo mimi matamani yangu mimi kama shabiki, hata bosi leo ningeona naye nitamshauri bwana, kikubwa ni CAF Champions League kuliko ligi. Ni kombe ambalo hatujawahi kuchukua. Kwa kuna ukubwa wake na namna gani sisi kuhitaji kuliko ligi.
Vipi tukiingia robo na pengine maisha yenu mashabiki itakuwaje endapo tutakapofanikiwa kuchukua robo, maana mlionekana kubezwa sana kipindi cha nyuma wewe na mtani wako kwamba mtaweza kutoboa.
Sisi tukifika robo, mimi naamini itakuwa jambo la kawaida. Sisi ajabu kwetu itakuwa ni fainali, kwa sababu nusu fainali nafikiri tushawahi kufika 74. Na matarajio yetu kwa sababu ni miaka ya karibuni tulipungua kidogo kasi kwenye CAF Champions League, na ndio maana tumeweka malengo ya nusu. Mimi naamini ilibidi tuweke malengo ya nusu fainali kwa ukubwa wetu na ukubwa wa jina la timu yetu. Lakini kwa sasa tutaweka nusu kutokana na kila target unapofika lazima uweke target nyingine, hata malengo ya nyumba utaanzia msingi, mwisho wa siku foundation mpaka bati. Na kwa sisi malengo yetu kwa sasa tunaitazamia zaidi robo finali kwa shukuru, lakini malengo yetu ni nusu finali. Kwa tunaomba sana tukipita robo tutakwenda nusu finali.
Hivi mchezo wa Jumamosi unatamani nani angekuwa golini? Awepo Aishi Manula mwenyewe au Ayubu Lakred hapo?
Swala la kusema kwamba golikipa awe fulani nitakuwa nimeingilia taaluma ya kocha.
Awe pengine kwa mtazamo wako.
Mimi kwa mtazamo wangu Mimi nadhani Manula anaweza akakaa golini kwa sababu ni golikipa ambaye ameshawahi kucheza mashindano makubwa kama haya na ya maamuzi, yani kwamba ni mechi ya kuamua kwamba hii lazima twende. Ameshawahi kudaka na ninaamini hivyo. Unaona?
Kwa mechi ya Jumamosi sio ukae.
Yaani mechi ndio yani ya kukaa. Sio kwamba kukaa yeye, anaye angeweza kukaa, lakini mapendekezo yangu mimi ni Manula.
Ndio.
Kwa hata hivyo unaona. Na naona hata watani zetu kwamba si unajua tena akishachukua mchezaji hivi wanataka kumzungumzia na mchezaji fulani. Sasa mimi kila mwandishi ninayemuona msimu nitamwambia hivi, siku moja mtasikia Chama anafananishwa na injinia.
Kwa nini umesema
Kila mchezaji anayekuja Tanzania akiperform kidogo anafananishwa na Chama. Washapita wachezaji karibia 400, mwisho wa siku wanapotea. Chama na misimu 6 kwenye ligi yetu, kwenye misimu 6 na kama msimu mmoja tu ndo alikuwa hayupo. Lakini ubora wa Chama unatazamika na unafahamika. Hakuna siofahamu. Hawezi kaja mchezaji mdogo mmoja tu kumfananisha siku moja. Na ndio maana mimi watu waga nawaambia hata Mbappe lazima atafananishwa Messi na Ronaldo, atafananishwa na Messi na Ronaldo kwa sababu kutokana na ukubwa wao. Kwa hiyo mimi shangai kuona kwamba Pacome labda anafananishwa na Chama. Na ndio maana nikasema kutokana na wale uzuzu wao ulivyo na uelewa wao mdogo ulivyo, kama walivyosema kwao kule mashabiki wao ni hawa wawili wenye akili, JK ambaye ni Kikwete pamoja na Sunday Manara. Kwa siku utasema bwana Chama anafananishwa na injinia huku, Chama sana injinia, Chama sana injinia. Yani hilo swala usilishangae, utakuta hilo lipo.
kwamba watani zenu watamlinganisha Chama na injinia bosi wao?
Watamlinganisha Chama na injinia. Sasa kama wanaweza kumlinganisha kila mchezaji anayekuja, hata beki akitoa assist mbili utakwambia anafanana na Chama. Tuliambiwa hapo yao anafanana na Chama, na kati yule beki huyu namba 10. Sasa utashangaa kuambia kwamba injinia anafanana na Chama.
Ila msimu huu inaonekana toka msimu uliopita wanaonyesha wana kiwango kizuri sana kwenye mashindano ya kimataifa. Tumeona wamefika fainali kwenye msimu huu pia Champions League tumeona wamefanya vizuri. Nini maono yako mpaka sasa hivi? Vipi mtani wako naye pia ameanza kutisha, hakuogopeshi?
Kwamba kwa mimi nikisema ananiogopesha nitakuwa nakataa. Umenielewa? Lakini isipokuwa kutokana na udololaji wake wa miaka 4 kiwasa ni usipomfisia binadamu mwenzio utakuwa unakosea. Kiwasa ni Yanga kajipata. Nyuma mwiko kajipata. Hatuna masiala kwamba yeye msimu huu ni misimu miwili ya nyuma kajipata. Kwa hiyo ndio maana umekuta amequalify robo, alifika finali kwenye kombe la Luza, kaja hapa kafika robo finali, na usishangae mpira maajabu ukamkuta yuko finali, anaweza kabeba ndoo akarudi nayo. Kwa swala hilo hatuwezi kukataa na tunaweza tukampongeza kwa sababu kwa nini siwe mimi?
Kwa nini sio wewe?
Na mimi nimo. Unanielewa? Lakini yuko kanipa fursa ya kumzungumzia, lazima tumzungumzie yeye. Tunamzungumzia yeye, inawezekana. Unaweza kukuta mimi nikafeli akaenda. Unanielewa? Lakini mimi ni kwanza, yeye atafuata baadaye. Lakini kila kitu naanza mimi, yeye ndo anafuata. Kwa hata nikiingia nusu sio ajabu, mimi nusu nishafika. Unanielewa? Lakini yeye mimi umri wangu mpaka nazaliwa mpaka nafika sasa hivi sijawahi kumuona Yanga afika robo finali katika Champions League. Kwa namuona mwaka huu lazima nimpe pongezi. Na maana tangia bibi zao, babu zao hawajawahi, msimu huu amewahi. Kwa la tatu wape pongezi msimu huu.
Lakini bwana, jambo kubwa ambalo limekuwa limezua gumzo ni kutaka kuonyesha kuivunja rekodi yenu ya 7-0, lakini jambo ambalo kidogo mtaani limekuwa gumzo ni yeye kumpiga Mwarabu. Nyinyi sasa hii mnaizungumzaje siku ya Jumamosi, mnaona kuivunjaje rekodi japo sio Mwarabu?
Kwamba sisi kumfunga mtu 7-0, hiyo rekodi sidhani kama yeye anaweza kavunja. Kwa sababu hata yeye mwenyewe ana gongo 6 yule hajawahi kuvunja hata siku moja. Hizo 5 zenyewe hajavunja kwa sababu sisi tulifunga 5-0 akatufunga 5-1. Bado hajavunja. Ili uvunje ufuate flat. Kwamba kama ni 5-0 ziwe 5-0. Kama 7-0 ziwe 7-0. Kwa hiyo huwezi kuvunja tu kila rahisi. Kwa hata mwenyewe ana rekodi yetu sisi bado hajavunja. Atawezaje kuvunja rekodi ambayo tunaweka CAF Champions League?
Kwa hiyo kwa mantiki yako kwamba lazima uanze wewe afuate yeye.
Ndio lazima, kwani hata hivyo robo si nimeanza mimi ndo nafuata. Kila kitu mimi nitakianza yeye atafuata. Kwa ina maana yeye ananiiga mimi japokuwa nasikia oh Simba atakuwa ajifunze kwa wao. Sasa sisi tunajifunza nini? Robo finali 4. Hii ya 5 tunataka twende. Moja shirikisho, moja CAF Champions League. Tunajifunza nini sisi? Cha ajabu ni nini? Yaani hamna cha ajabu. Cha ajabu achukue kombe tujifunze, cha ajabu ajenge uwanja tujifunze. Unanielewa? Sio cha ajabu kwenda robo finali, achukue kombe tujifunze, ajenge uwanja tujifunze. Hata uwanja wa kuchezea mazoezi hana, tunajifunza nini sasa kwake?
Kaunda pale wanacheza.
Kaunda. Sasa Kaunda sana aliachula kila siku tunapita pale kuna nani, kuna uwanja pale.
Bosi wao kawaida.
Kuahidi ni nini? Kwani hata hao kina Manji si waliahidi, mbona hawajajenga sasa? Uwezo wa kujenga maji, mpira uchezwe kwenye maji, mpira uchezwe uwanjani. Wale wanakuja kubomolewa na maji pale tunaanza kulia tena. Wachezaji wanaingia kina Pacome, mafuriko yanapita.
Kwa swala la uwanja wakisema kwamba wametupiga kamba hapo, inaweza kuwa ni sio ni kweli. Ilikuwa ni shamra shamra zao.
Kwa sababu Kiwasa ni kamba ni ndefu sana, tena tumepigwa kamba ndefu kutoka sijui hapa na rangi 3. Sababu miaka mingi tumeahidiwa tutajengwa uwanja Kaunda. Mpaka leo hatujauona.
Unanielewa? Akilisi kidogo hata kwa mtoto mdogo unaweza kumwambia bwana pale Jangwani si unapaona pale, si unaona kila msimu chura analia. Tunataka tujenge uwanja, atakwambia la baba wewe mdogo umefeli, kwa nini usiende kununua hata nani buza huko? Unaona? Kwa hiyo kuna vitu vingine tujaribu hata kudanganywa danganywa kwa uhalisia. Sio tudanganywa danganywa tu kwa kuona, kwa sababu mtu anataka ulaji kwake yeye mwenyewe. Lakini ni wakati wao wa kudanganywa ndio wanafurahia kila kitu.
Kweli itakuwa na utani hivi ndani yake, maana tunaona wamekuja huko serious.
Kuja serious. Serious wajenge kama maji hajapita pale.
Unazidi
Hata wewe ngoja kwanza blaza. Kwa akili ya kawaida unaweza kukuta kwenye unaenda labda unakuta shimo. Njia ya maji. Mtu anakuambia mimi nataka nijenge nyumba kwenye njia ya maji, kwenye akili ya kawaida unaweza kumuelewa.
Au ndio maajabu wanayotaka kuyafanya kuonyesha
Hata maajabu ya Musa yenyewe hayafikia sasa. Maajabu ya Musa hayafikii. Kwa sababu hata ile sehemu ambayo amepiga fimbo kuna msimu ndo maji yanatoka, maji yanabaki. Kwa hiyo maana hayo mechi yao kwanza kiangazi tu masika wachezi, na wakati ligi na msimu miwili, kiangazi na masika. Lazima ichezwe muda wote. Kwa hiyo watakuwa wanatudanganya. Kwa hapo mimi naona wastani wametudanganya, lakini acha tuone. Unaweza ukakuta uwanja ukapaa juu ya bati.
Wakifanikiwa lakini vipi? Si utawapongeza?
Wakifanikiwa kuyazuia maji na wakajenga uwanja, tutapongeza, lakini sasa waangalie sio kageuka vyura kwa kwenye maji na kwa chura tena unaanza kulia. Unajua msimu. Kwa hiyo sisi tutakuwa tunawapongeza kama watafanikiwa kujenga uwanja.
Vipi sasa na sisi ndugu, jambo letu la uwanja, endapo na sisi Mo akasema kwamba anatupiga uwanja vipi au?
Yaani ukisema kwamba Mo atupigie uwanja, mimi miongoni mwa ndoto zangu nafikiria ipo siku nitakuja nionane na Mohamed Dewji, na matamani yangu makubwa ni kuonana naye. Lakini kauli yangu ya kwanza labda nitakuwa nimemwambia uwanja.